Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Vipi?
Mambo poa bro.
Wema kabisa.
Kabisa kabisa bro.
Mbona kama una furaha kama yote, hem tuambie siri ya mafanikio yako labda ni ipi?
Da, hakuna siku ambayo mimi nina furaha kama leo. Kwa sababu unajua Azam walikuwa antia pressure kweli yani. Na nakwambia baada ya sare hii hapa najua nikishinda game yangu inayofuata hii nakaa pale juu ya Azam.
Ukishinda game yako dhidi ya Geita.
Dhidi ya Geita.
Kaka, mchezo sio mdogo.
Bro, Geita anakwenda kukaa bro. Anakwenda kukaa.
Uko ugenini.
Hapana. Unajua kwa Geita walikuwa wamtegemea sana huyu bwana huyu Saido. Sielewa. Saido mwenyewe sasa hivi anaonekana kabisa anukia kwetu. Sielewa, anukia kwetu ndio nakwambia. Sasa Geita anakwenda kufa chuma tatu.
Geita?
Anakwenda kufa chuma tatu.
Kwa nini mnasema Saido ananukia kwenu? Pengine tukisikia tu za chini chini pepesu nikupepesue, wao wanasema Saido anataka kama Chama ndo awe mbadala wa kwake yeye.
Hapana, Chama bado ana nafasi yake. Mimi ninachoamini Mgunda namuelewa sana. Nampigia saluti. Mgunda anavyokuja Saido lazima atatokea pembeni huko. Hawezi kuingia kabisa katikati pale kwa Chama. Ugusi ule mwe.
Kwa nini sasa?
Hapana, Saido ana nguvu, akitokea pembeni huko anakuwa na faida sana. Yeah.
Okay. Kwa matokeo haya sasa, nyinyi kama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mmejidhatiti kweli msimu huu kwenda kusimamisha ubingwa?
Bado mapema sana. Kwa mimi bado naiona nafasi. Naiona nafasi kwa sababu tayari dirisha dogo linakwenda kufanya marekebisho ya namba 9 pale, anakwenda kukaa pale, zinapelekwa pasi, watu wanatupia.
Namba 9 8.
Za ndani ndani kabisa namuona mwanangu Manzoki. Anakuja Msimbazi pale.
Bwana, pengine Manzoki akitua walikuwepo wote dhidi ya mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini tunamuona Fiston Kalala Mayele alikimbia kutoka ligi kuu ya Kongo na kuja nchini Tanzania. Manzoki anakuja, tutarajie Fiston Kalala Mayele atakimbia tena?
Mimi nadhani Mayele atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa sababu Mayele wakati wapo kule Kongo, Mayele mwenyewe alikuwa anasubiri kwa mwamba Manzoki. Sasa kama anakuja hapa Bongo, nadhani Mayele atakuwa ni mtu tu wa kutikisa kifua kile, magoli kuachia wengine. Manzoki akija hapa kaka, dirisha dogo hili, anakwenda kuibuka top scorer.
Ah, kaka, Fiston Kalala Mayele anamtaja magoli 10.
Ndugu yangu Manzoki mtu. Manzoki mtu ndo maana
Kwani Mayele ni nani?
Mayele, labda nikwambie kitu kimoja kaka. Tuelewane vizuri. Mayele ni msindikizaji. Ila kama kweli wanasimama na Manzoki, Manzoki Simba, yeye Yanga pale. Kaka kiatu atakisikia.
Eh?
Kiatu atakisikia.
Kama alichokisikia msimu uliomalizika.
Kumbe uko mwenyewe shahidi kumbe. Mpole kamshinda, atakuwa Manzoki kaka. Bingwa
Pengine mtaji wa magoli 10 sio faida kwake.
kwa Mayele? Hapana, kwa sababu ukiangalia huyo namba 9 anashindana na namba 10. Sasa ni jambo la kushangaza hili. Pili anashindana na namba 9 na Mayele. Sasa uone kama ni ajabu hiyo kaka. Akija Manzoki mwenye namba yake ni mabao tu.
Sasa pengine tukitazama sasa matokeo haya ya Azam FC, tukitazama structure ya bodi ya ligi, msimamo unasoma Azam ana pointi 38, tukiangalia pia klabu ya soka ya Azam FC wana pointi 36, huku wekundu wa Msimbazi wana 34. Jumapili mnashuka dimbani. Matarajio yenu yako pale pale msimu huu kutoa ubingwa?
Kwanza labda nikukumbushe tu, aliye juu kama nitashinda game yangu ya Geita anakwenda kunizidi pointi 4. Azam nakwenda kumwacha pointi 1. Sielewa? Sasa anavyokuja mnyama, kwa sababu sasa hivi mimi ninachokiona sasa hivi Yanga anakwenda anateteleka. Anateteleka. Sasa mnyama akianza kuishika nafasi yake ile, kaka amini, Manzoki huyo hapa watapoteana sana.
Pengine wape salamu sasa watani.
Mimi nimwambie tu ndugu zangu wa Yanga, Simba ndo tumeanza hii ligi. Wajipange sana. Tunakwenda kuwaonyesha. Ngoja Manzoki afike tu.
Nakushukuru sana.
Pamoja kaka.
Asante sana.
Haya ndugu yangu.
Vipi?
Mambo poa bro.
Wema kabisa.
Kabisa kabisa bro.
Mbona kama una furaha kama yote, hem tuambie siri ya mafanikio yako labda ni ipi?
Da, hakuna siku ambayo mimi nina furaha kama leo. Kwa sababu unajua Azam walikuwa antia pressure kweli yani. Na nakwambia baada ya sare hii hapa najua nikishinda game yangu inayofuata hii nakaa pale juu ya Azam.
Ukishinda game yako dhidi ya Geita.
Dhidi ya Geita.
Kaka, mchezo sio mdogo.
Bro, Geita anakwenda kukaa bro.
Anakwenda kukaa.
Huko ugenini.
Hapana. Unajua kwa Geita walikuwa wamtegemea sana huyu bwana huyu Saido. Sielewa. Saido mwenyewe sasa hivi anaonekana kabisa anukia kwetu. Sielewa, anukia kwetu ndivyo nakwambia. Sasa Geita anakwenda kufa chuma tatu.
Geita?
Anakwenda kufa chuma tatu.
Kwa nini mnasema Saido ananukia kwenu? Pengine tukisikia tu za chini chini pepesu nikupepesue, wao wanasema Saido anataka kama Chama ndo awe mbadala wa kwake yeye.
Hapana, Chama bado ana nafasi yake. Mimi ninachoamini Mgunda namuelewa sana. Nampigia saluti. Mgunda anavyokuja Saido lazima atatokea pembeni huko. Hawezi kuingia kabisa katikati pale kwa Chama. Ugusi ule mwana.
Kwa nini sasa?
Hapana, Saido ana nguvu, akitokea pembeni huko anakuwa na faida sana. Yeah.
Okay. Kwa matokeo haya sasa, nyinyi kama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mmejizatiti kweli msimu huu kwenda kusimamisha ubingwa?
Bado mapema sana. Kwa mimi bado naiona nafasi. Naiona nafasi kwa sababu tayari dirisha dogo linakwenda kufanya marekebisho ya namba 9 pale, anakwenda kukaa pale, zinapelekwa pasi, watu wanatupia.
Namba 9 nane huyo?
Za ndani ndani kabisa namuona mwanangu Manzoki. Anakuja Msimbazi pale.
Bwana, pengine Manzoki akitua walikuwepo wote dhidi ya mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini tunamuona Fiston Kalala Mayele alikimbia kutoka ligi kuu ya Kongo na kuja nchini Tanzania. Manzoki anakuja, tutarajie Fiston Kalala Mayele atakimbia tena?
Mimi nadhani Mayele atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa sababu Mayele wakati wapo kule Kongo, Mayele mwenyewe alikuwa anasubiri kwa mwamba Manzoki. Sasa kama anakuja hapa Bongo, nadhani Mayele atakuwa ni mtu tu wa kutikisa kifua kile, magoli kuachia wengine. Manzoki akija hapa kaka, dirisha dogo ile, anakwenda kuibuka top scorer.
Ah, kaka, Fiston Kalala Mayele anamtaja magoli 10.
Ndugu yangu Manzoki mtu. Manzoki mtu ndo maana
Kwani Mayele ni nani?
Mayele, labda nikwambie kitu kimoja kaka. Tuelewane vizuri. Mayele ni msindikizaji. Ila kama kweli wanasimama na Manzoki, Manzoki Simba, yeye Yanga pale. Kaka kiatu atakisikia. Kiatu atakisikia.
Kama alichokisikia msimu uliomalizika.
Kumbe uko mwenyewe shahidi kumbe. Mpole kamshinda, atakuwa Manzoki kaka. Bingwa
Pengine mtaji wa magoli 10 sio faida kwake.
kwa Mayele? Hapana, kwa sababu ukiangalia huyo namba 9 anashindana na namba 10. Sasa ni jambo la kushangaza hili. Fili anashindana na namba 9 na Mayele. Sasa uone kama ni ajabu hiyo kaka. Akija Manzoki mwenye namba yake ni mabao tu.
Sasa pengine tukitazama sasa matokeo haya ya Azam FC, tukitazama structure ya bodi ya ligi, msimamo unasoma Azam ana pointi 38, tukiangalia pia klabu ya soka ya Azam FC wana pointi 36, huku wekundu wa Msimbazi wana 34. Jumapili mnashuka dimbani. Matarajio yenu yako pale pale msimu huu kutoa ubingwa?
Kwanza labda nikukumbushe tu, aliye juu kama nitashinda gemu yangu ya Geita anakwenda kunizidi pointi 4. Azam nakwenda kumwacha pointi 1. Sielewa? Sasa anavyokuja mnyama, kwa sababu sasa hivi mimi ninachokiona sasa hivi Yanga anakwenda anateteleka. Anateteleka. Sasa mnyama akianza kuishika nafasi yake ile, kaka amini, Manzoki huyo hapa watapoteana sana.
Pengine wape salamu sasa watani.
Mimi nimwambie tu ndugu zangu wa Yanga, Simba ndo tumeanza hii ligi. Wajipange sana. Tunakwenda kuwaonyesha. Ngoja Manzoki afike tu.
Nakushukuru sana.
Pamoja kaka.
Asante sana.
Haya ndugu yangu.